Kwingineko, mtazamaji, waliokuwa wafanyikazi wa kiwanda cha kutengeneza sukari cha Mumias wameelezea masaibu yao wakidai usimamizi wa kiwanda hicho umefeli kuwalipa malimbikizi yao. Wafanyikazi hao aidha wanadai mrasimu wa kiwanda hicho amewatelekeza katika mchakato mzima wa kupeana kazi.
Kwa ndio tuwake wapite hivi.
Sisi kama vijana tukienda kuchukua kazi ya kubeba miwa, anatuambia twende na makaratasi. Tukienda kuitisha kazi ya security, anatuambia twende na makaratasi. Sasa sisi kama vijana tutatoa wapi? Kwa sababu sisi tunatafuta riski. Tulipigia Mheshimiwa William Ruto kura, akatuambia atatusaidia. Sisi tunaomba tu kiheshima atusaidie sisi vijana wa Mumias tuweze kufaidika hata kidogo.
Kwa ajili ya loaders. Saa zingine tunalipwa shilingi 800, 1200, na hiyo kazi inasemekana kwa watu sita. Saa zingine mnaenda mnalipwa hata shilingi 600. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali tuangalie kama hawezi tuajiri kazi, watuletee hata kama ni mzungu. Ukikimbilia upande wa kulima, kama imeshindikana upande wa loaders, uende kwa kupalia miwa, unaambiwa laini tatu, na hiyo urefu yote unaambiwa laini tatu shilingi 150.
Saa hii sisi kama wazazi tunateseka sana. Mambo ya uchumi vile imeenda juu, watoto wetu wako kwa milango. We have not been able to take them to school. Na former workers wa Mumias tulikuwa na pesa zetu, tulikuwa tumejipanga vizuri sana. We had our arrears, we had our SACCO savings, we had our pension schemes. And all this money imekwama pale ndani ya factory. And now this brings the reason why sisi hatujakuwa na mahali pa kuenda, hatujakuwa na maisha yoyote tunaweza ishi away from Mumias. Because all the investment we worked for, some of us wengine wamefanya hata there some have acquired retirement and they have not achieved their savings. Tunaomba serikali kama state organ waingilie katikati.
Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku.